Naibu wa Rais William Ruto ameusuta muungano wa CORD kwa kutaka kuchukua njia ya mkato ili kujipenyeza kwenye serikali, huku akisema serikali na upinzani wanafaa kukutana kwa kutumia bunge ili kusuluhisha matatizo yaliyoko. Naye seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amemsuta aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa kuikwepa mizigo ya madeni inayoandama Kenya, akidai anajua chanzo chake. Haya wameyasema mjini Kapsowar, eneo bunge la Ufa.
Kama kutakuwa na mazungumzo, na tunataka kuwe na mazungumzo, mazungumzo haya yawe chini ya katiba ya Kenya. Wale wenye bunge, kuna bunge watu wa CORD, kuna bunge watu wa Jubelee wazungumze, kuna bunge la Senate watu wa Jubelee na CORD wazungumze. Wale hawana mahali pa kuenda wanaweza kutafuta rais ama watafute mimi, tutawazungumzia kando, mambo ikishe. Lakini kelele hii yote ya kusema ati tutafanya ati rally, ati tuende tena ufungamano, ati tutangaze tena sijui maandamano, hiyo barabara hatuendi.
Honorable Raila Odinga last year alilipa 5.6 billion kwa Anglo Leasing. Kumaliza kulipa akaambia watu wa Anglo Leasing, kaeni, nikimaliza uchaguzi mkujie ile ingine ya 1.4 billion. Wakaandikiana. Wakasema yeye ni prime minister lakini mwaka kesho atakuwa president, atalipa hiyo 1.4 billion. Sasa amecommit the country, alafu anataka sisi turudishe hii kidogo na yeye hajarudisha ile ingine 5.6 billion. How is that possible?
Tuko na baba mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta. Tuko na baba mdogo mmoja anaitwa William Ruto. Hatutaki baba wa kambo. Baba asihalali anaweza kwenda nje miezi 3, anasahau bibi.